Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
RutoMustGo. RutoMustGo.
RutoMustGo.
What?
Sasa nyinyi mnaniambia RutoMustGo. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ulisikia wapi?
Kulikuwa na Moi must go. Kulikuwa na mwingine must go. Kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini.
Allah. Allah.
Sawa, from today tunasema Zakayo must go.
I am not bothered.
Uongo hiyo.
Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused.
I can't accept that.
Don't be threatened by anything or anybody.
Jesus! What do you say?
And those who are shouting RutoMustGo, I want to tell you, he's going nowhere.
What?
That is a miracle. I can't accept that.
He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him.
Can it happen?
Sawa basi, let them go together. Ruto na Raila must go.
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Eh, baba, matusi ni ya nini? Sinadhani unaenda na Ruto nyumbani.
Hapana.
Government will provide free secondary education from January 1st, the year 2008.
Kuna watu wa KBB wamekuwa wakiandika huko online wakisema President Ruto apewe time. Hizi miaka 2 si enough zake za kufanya kazi. Alikuwa na nyi wenyewe mmesikia Ruto akishida akisema ati yeye ati alikuwa na stabilize country miaka mbili, miaka mbili alikuwa na stabilize country. Sasa ati hizi miaka 2 zenye zimebaki sasa ameanza kazi. So hiyo ndio script yenye anataka kutumia 2027, anasema ile kazi yenye alianza kwa miaka 2 amalizie. Hiyo ndio mchezo yenye watu wa KBB wako nayo. Nimeweka hiyo nini? Nimeweka hiyo video ya Kibaki kwa sababu najua watu wamesahau sana how long it took for Kibaki kusema education ni free. Na budget ya karibu, I think hiyo siku budget ya Kenya ilikuwa karibu 3 400 billion, 400 billion budget ya nchi mzima. Kibaki alichaguliwa 2002 tarehe 27. Hizo siku election nikikumbuka vizuri zilikuwa zinafanywa December. So after Christmas, 202 date 27 election inafanywa. 3 days later akakuwa sworn in, which is date 30. Alikuwa sworn in kwa hiyo speech yake ya inauguration ndiye alitangaza akasema education ni free. Si ni December 30th. So watu walivuka mwaka tukaingia 203, then January watoto wanaanza kurudi shule January week 2 hapo. Watoto walirudi shule bure. That's how long it took for Kibaki to implement free primary education. Unasikia? Free secondary education after amemaliza term yake 1 year after 2007, which was 2008, ndiye ali announce free secondary education. 1 year. Hiyo ndio period yenye Kibaki alitake kufanya education kwa hii nchi, something that imefanya mpaka sisi wengine tumesoma bure, na hao watu wenye wanasumbua hii serikali wote, karibu wote wamepitia kwa hiyo masomo ya Kibaki. That's why hii generation, the current leadership wana find it hard kututishia Kwa sababu ya masomo ya bure. So Ruto sahi, ujue hiyo time budget ilikuwa karibu 300 400 billion. Sahi budget ya hii nchi 3.8 trillion. 3.8 trillion. Na ujue kwa hiyo 3.8 trillion karibu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Hivyo ndio Uhuru alikuwa amesema. So corruption kwa hii nchi karibu bilioni 2 hivi zinaibiwa.
Tuna collect around 1.8 trillion zile taxes zenye tuna collect. Zingine hazitoshi, so inabidi tuende tukope ndio tujazilie. Unanipata? So hii nchi iko na pesa. Sasa ndio mjue hii nchi iko na pesa. Unaona hii mafuta? Hii mafuta kuimport mafuta ni 79 bob. Serikali ina importing mafuta na 79 bob. Taxes zenye tuna mafuta unakatwa ni 80 bob. So taxes ni mingi hadi kuliko ile pesa yenye serikali inatumia kuimport. Shida ya Kenya hata juu hiyo time Kibaki alikuwa anaambia watu walipe ushuru wajitegemee, lakini kulikuwa na kitu inaonekana. Shida ya Kenya hata haikuangi kulipa ushuru. Hata watu wakiita Ruto Kasongo tax collector, watu wanaweza lipa ushuru. Shida ni hiyo ushuru unafanyia nini? For the last 2 years ni nini? Na hizo budget zote, sasa hii ndio budget ya Ruto actually ya mwisho hii. Amebaki na budget moja, aende. Hizo budget zote amefanyia nini? Hiyo ndio issue. So watu wa KBB, hii issue ya kusema ati Ruto apewe time, spare us the bullshit ya kuja kutuambia hapa Ruto apewe time. Ruto amekuwa na miaka 2, amekuwa na budget 2, hakuna kitu anafanya ya maana. These people are just stealing. Na kupeleka pesa zetu zinapelekwa kwa makanisa. Juu Sudi anatoa wapi 30 million kupeleka kanisa? Sudi anatoa wapi? Si ni pesa zetu? Hizo pesa zingekuwa zinalipa, zina nini, zina fund free primary education. Hizo pesa Linda Mama ilikuwa imewekwa, ilitolewa. Hizo pesa zinaenda wapi? NSSF nasikia watu huwa wanakata ushuru. No? Watu wanakata ushuru, pesa zinakuliwa. Nasikia watu wengine wanafuatanga hizo doba mpaka wanakufa, pesa zipatikane. So spare us the stupidity watu wa KBB za kusema ati Ruto apewe time. Hakuna time yenye iko. Time yenye imebaki ni ya ku make sure 2027 anaenda nyumbani.
I'll keep telling you guys that the problem is this House of Parliament. Our members of Parliament continue to live in this utopia world as if their work is not to oversight the executive. All our problems begin and end with our elected members of parliament. That is why for them it makes sense to say they need to regulate social media, because one, they are adding themselves a mileage allowance that will ensure they take home 1.4 million Kenya shillings. Number two, they want to increase the bracket of the income tax that payslip people pay. That means payslippers mutakuwa mkilipa more taxes. And number three, the Finance Bill 2025 is coming, and they cannot dare have that bill when social media is unregulated. So they want to silence us, suffocate us, so that they can continue stealing from us. Wabunge nyinyi.
When I say Eldoret, munasema city.
Hatuna muda tafadhali, nataka tutoe maoni tafadhali.
So guys, news reaching my desk is that the Butere Girls principal aki serikali wa amekuwa transferred to a day school. Wacheni niwaonyeshe. I don't get keep my sources. Butere Girls High School principal Jennifer Omondi transferred to Wajir Day Secondary School in Wajir County to report immediately. Mpenzi wangu wa pettiness. Petty. Inagive ile siku Kenya Power walimwaga takataka kwa county ama ni county walimwaga kwa Kenya Power. Surely. Ai. Wa anyway. Do not kill the messenger. I am just the messenger. Must go.
So even the challenges the president went through last year and did what Kibaki did and broadened the government and stabilized the country, I am confident that the future of this country is in safe hands and success is ahead for us, and President Ruto will be re-elected and he will be celebrated like Kibaki in future. That is the most transformative president that ever country have.
You see this narrative that they are peddling. Hii ndio kadi wamebaki nayo na haikuli. At people are hating Ruto because he's a Kalenjin. Let me tell you, yesterday Ruto was in his own backyard huko Rift Valley. And to be specific, huko Elgeyo Marakwet. And he was telling people, you people are being incited to hate your own son akiwa kwa president. Yeah? It's because other people wanasikia wivu because your son is a president.
My friend, if you went to the WhatsApp group, Facebook groups za watu wa Rift Valley, walikuwa wanamwambia, are you not even ashamed of continuing with these lies? You are the most incompetent person we have ever seen as people from Rift Valley. We are your brothers, we are your sisters, but we are telling you the truth. You are so naked. You are the most incompetent person. Some of them were even telling him, sisi wa Kalenjin tulikuwa tunasimama na Moi because we could see at the end of the day there was something at the end of the tunnel. Wewe hakuna kitu, we are becoming poorer daily, the entire country. Wacha kutuambia ati ni watu wengine huko wanakusikilia wivu. Show us what you have done. Hata usiwafanyie, show us here in Rift Valley what you have done even for us. Ndio tuambie wewe ni mtoto wetu ati tunakushikilia. You can see these messages, my friend. They are all over. People telling president, my friend, wacha kutudanganya. You have become a liar. Kazi yako ni kufanya madeals. You don't care about the mamboga and boda boda that you said you are going to care. Kazi tunasikia tu State House mabillions zinaibiwa, sijui unafanya deals. State House imekuwa ya madeal. So stop coming and telling us ati ni watu wengine wanafanya ati uone kama your president is bad. Hakuna mtu anakuchukia. Even us, your brothers, we can see that you have failed terribly, my friend.
Me, I cannot tolerate anybody under me. Once I detect that, out, you go. Because if I tolerate you, I am endangering the system.
Now, Ruto must understand that there's several reasons why Raila won't touch Edwin Sifuna, even after he roasted the commander-in-chief to his face. And these are some of the reasons. Reason number one, there is a public deal and a private deal that was made between Ruto and Raila. And unlike the 2022 handshake where Uhuru conned Raila, this time round Raila has involved his Secretary General, Edwin Sifuna. As we speak, Sifuna has a copy of the private deal between Ruto and Raila, and he's no dummy, he's a lawyer. He can peruse through the pages, he knows what they mean. So he's well aware. He's aware that ODM is to get X amount of cabinet secretaries, X amount of permanent secretaries, X amount of parastatals. And until the day those numbers are met, Raila ameambia Sifuna, endelea kusumbua Kasongo. That is the mandate. The two of you have a deal. I have a copy of the deal. Has the deal been met? No. Vurugu paka mwisho. This is not going to be like 202. Uhuru was a very smart guy, and I think what Uhuru did is ameharibia Ruto some of the things and tactics he could be using, because zishatumika. You can't fool the same person twice. Uhuru met with Raila away from Mudavadi, away from Wetangula, away from Kalonzo, away from his secretary general, away from Junet and everybody, and they made their own deal. Only wao wawili paka leo ndo wanajua what was discussed and decided. And so when Uhuru doesn't meet the numbers or his end of the deal, Raila can't really call him out. This time around, Sifuna is on board, so that is why Raila won't touch Sifuna. He has a purpose. Now, the second reason why Raila won't touch Sifuna, even if the president calls a meeting of ODM founders, is the fact that Raila Odinga lost popularity when he joined the William Ruto camp. But if he goes on to fire Sifuna after a William Ruto say so, then not only will they say that Raila lost his morals, but he also lost his balls, and Ruto is the new custodian. Who would want such a reputation? In fact, if the president was wise, if he really wanted Sifuna to go, he would never have said what he said. Because now, people will begin roasting Raila and saying, huyu jamaa amekuwa kibaraka. The president says jump, he asks how high. Because how could the president go and say he'll call a meeting of the founders to get rid of Sifuna, and here you are 2 months later, you've gotten rid of Sifuna? It'll bear down badly on Raila Odinga. The president ought to have kept quiet and probably complained to Raila in private. Ile amefanya amechoma. If Raila fires Sifuna, sasa he looks like a coward. He looks like he's taking instructions from Ruto. In fact, people will say the new owner of ODM is William Samoei Ruto. It is not Raila Odinga. It is not any of his children, political children for that matter. And that's that. That'll be the end of Raila Odinga's reputation, the little that's remaining. Now, the third reason why Raila will keep off from any disciplinary action towards Edwin Sifuna is because he doesn't want to fully commit. He fully committed to Uhuru Kenyatta. Things didn't turn out well. This time round, Raila Odinga is playing both sides of the divide. He is with Ruto, amepeana experts kule. He is in opposition, he has left Edwin Sifuna doing what needs to be done. At the end of the day, if things don't work out between him and Ruto, he can come out and say the party position has always been the position of the Secretary General. Si mulisikia Sifuna akiongea? Hey. Si mulisikia akisema ule jamaa must go? Hey. Mimi muliona nikimfukuza? Hapana.
Si basi hiyo ndio imekuwa party position na watu wanapiga makofi because they don't like reading between the lines. This guy is being smart. He doesn't want to fully commit. Ukiingia pale umejikaanga. He did it with Uhuru, he knows. He's been down that same street. So Sifuna is the exit plan. He is the exit strategy of Raila Amolo Odinga. Having said that, do you think Raila is interested in getting rid of Sifuna? I don't think
Daktari William Samoei Arap Ruto is trending this morning.
Okay.
Na rais wangu ana trend ni kwa sababu ye mwenyewe jana hakufurahia sana. Hakufurahia sana alipokuwa amekwenda kanisani, na kulingana na maneno yake mwenyewe, matamshi yake, nikiangalia namuona rais ambaye anasikitika. Anasema leo nikiwa hapa kanisani, na hii kanisa yenu ambao ni kanisa ya AIC Church maeneo ya Elgeyo Marakwet, naitolea mchango, lakini mchango wangu leo sitautangaza.
Thank you very much.
Mchango wangu leo sitautangaza kwa sababu nikitangaza kuna watu wengi sana wenye wivu.
Yes.
Kuna watu wengi sana wenye wivu. So mchango wangu leo nitautoa kwa kanisa lenu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lenu, ila sitautangaza. AIC Church Elgeyo Marakwet.
Hivi ni kwa sababu ya wivu ama amefanya kulingana na maandiko?
No, rais amesema kuna wengi wenye wivu.
Ushaona? Ni kwa sababu ya mimi naona amefanya kulingana na maandiko ya kwamba mkono wa kushoto ukutoa ukitoa wa kulia usijue.
Eh?
Nadhani amefanya kulingana na maandiko, which is okay.
Sasa mmefurahi?
Yeah, it's okay.
Are you guys happy now?
Ushaona, it's okay. Ameenda kulingana na maandiko, kitabu kitakatifu, because najua ni believer, ni mtu anaamini na kitabu kitakatifu, Biblia chake Mwenyezi Mungu.
Hii ambayo haikutolewa mimi ndo niko na wasiwasi nayo.
Ipi?
Hii ambayo haikutangazwa na rais. Kwa sababu unajua asipotangaza hadharani, najiuliza ametoa ngapi?
Wasiwasi ni gani? Ndio. No.
Unajua inanichoma roho yangu, inaniwasha. Inaniwasha watu wa AIC Church Elgeyo Marakwet. Kama mnaweza kutu SMS mapasta na wachungaji, alitoa ngapi kama hakutangaza?
Maybe ametoa kulingana na uwezo wake. Bwanake Mwenyezi Mungu pia anasema kwamba ulichotoa ndio uwezo wako.
Na hiyo ni ngapi?
Sijui.
Manake ile ambayo amekuwa akitangaza ni 20 million, 5 million, yani above 5 million amekuwa akitangaza.
Ngoja niulize aje.
Kama hatangazi inaweza kuwa ni 500,000 ama 100,000 ama 5,000,
Ngoja niulize aje. Ngoja niulize, alitoa mfukoni?
sijui.
Basi kama ni mfukoni haiwezi kuwa 20 million, haiwezi ingia katika mfuko.
Watu wa AIC Church Elgeyo Marakwet sijui kama wamefurahia hivyo ama wangependa rais atangaze.
Kama alitoa kutoka kwa mfuko, basi haiwezi kuwa milioni 1.
Yes. Rais tangaza bwana. Rais tangaza bwana. Sisi ni wale vigeugeu, ukitangaza tunalia, usipotangaza pia tunalia.
Rais, bakia hapo hapo, umefanya kulingana na maandiko yake Mwenyezi Mungu. Mkono wa kushoto ukitoa, mkono wa kulia usijue.
Ah, zingine tangaza. Ah, hiyo ni offering Mwashumbe.
Thank you very much.
Hiyo ni offering. Offering usitangaze. Fungu la 10 usitangaze.
Alitoa kwa mfuko.
Lakini mchango tangaza bwana.
Alitoa kwa mfuko.
That's what's trending this morning.
Kwa mpigo.
Ni aje wase? While we are clapping at rallies and fighting online for politicians, guess what is happening next door? Uganda just sealed a 530 billion refinery deal with the UAE, while we are sending our youth to go and clean bathrooms in the UAE. Tanzania, on the other hand, has switched on Africa's biggest electricity project. And what about Kenya? We just borrowed over 9 trillion Kenya shillings in 12 years. For what exactly? Nothing. Hakuna, no oil, no new power, no progress. Just speeches, scandals, and recycled promises. To you legacy politicians who are still stuck in personality politics, yes, you, Mr. Ruto, Raila, Rigathi, Kalonzo, Wanjigi, Uhuru, Muturi, and the rest. Kenyans are tired. We don't want songs, we don't want slogans or hero worship. We want power in our homes, medicine in our hospitals, jobs for our youth, na chakula kwa meza. We need development, not broad-based governance, bwana. We need services, not exposes about ati who stole what ama nani alipigia nani simu akasaini makaratasi, bwana. Kenyans, let's wake up and start questioning. Stop personality politics and start demanding for your rights.
Nimeona Lais amesema hiyo RutoMustGo haimkuli kichwa. Mimi nakuambia tena Mr. Lais, ile kitu itakuuma kichwa ni vile utarudi 2027. Halo, Hawa wanapiga kelele ya 10 bila break, wanakudanganya. There is a whole majority that does not want to listen or hear from you. Mi ndakwambia ukweli. Alo, najua upendi hii maneno nasema, lakini sawa.
Some of the reasons why Ruto will endure a worse defeat than Uhuru Kenyatta and Moi did in 2002. Reason 1. Kenyans did not enjoy the style of leadership of Daniel Toroitich Arap Moi, but they told themselves that that was just one misbehaving individual, that another Kalenjin president in the name of Ruto would be different. But Ruto has become even worse than Moi. So in this generation that is living today, I don't think people have the strength or fortitude to vote for Ruto or any other Kalenjin ever again. In fact, I dare say if Murkomen or Aaron Cheruiyot want to become presidents one day, they must quickly realize that their boss is actively sabotaging them. Because as we speak, Ruto has sent us back to the dark days where all Kenyans were united against one individual. Here's the tape. And as we speak, this is the current president's situation. I mean, let's just speak freely here. Do you think this country is willing to be in another situation whereby we are saying Murkomen must go, Cheruiyot must go, Mandago must go? People are tired. We cannot sing Moi must go, Ruto must go, and then there's another must go down the road. President Ruto was the make or break leader for the Kalenjin community. Like I said earlier, people knew Moi was a bad guy, but wakasema huyo ni mtu mmoja. Haiwezi jameni kuwa that the second leader from that community will also be worse than the other one, or just as bad. So Kenyans are really thinking hard about ever electing a Kalenjin to the presidency. And the person who's making this thought process a reality is the sitting president. Why is it no one has a problem against the Kenyattas? The first Kenyatta or Kibaki or Uhuru Kenyatta? The biggest problem people have with Uhuru Kenyatta is his reckless borrowing. Alipewa nchi ikiwa 4 point something trillion, akawacha ikiwa 11 trillion. No one has borrowed more than Uhuru Kenyatta. He is the father of all debt in this country. But somehow, some way, Uhuru has never oppressed Kenyans. Neither did Kibaki. Neither did Kenyatta the first. But Ruto is doing so. The only justification of the president bearing hard on Kenyans is if he's ransacking our pockets for money to then go and pay our national debt. But if you do an audit of where this money is going, it's going to things which are of no value to us. Hatujawahi itisha hizi vitu. No one asked for housing. No one said NHIF ni mbaya, let's go to SHA and then we pay more. If all that money was being collected to go to our national debt, and each time we check, we were at 11 trillion, now we are at 10.5, now we are at 10.1, now we are at 9.2. Some of us might even say, you know what, ongeza hiyo yenye tunalipa, tumalize hii kitu haraka haraka, we start building the nation. It would be a patriotic act. But now, it's not patriotic. We are funding somebody's needs and wants without those needs and wants necessarily being our own. That's a problem we are having with this guy.
What do you feel about this whole incident?
I'm so embarrassed, I'm so disappointed and dissatisfied by what has happened. One message to the Kenyan government: you cannot stop diarrhea by stitching the anus. You definitely must diarrhea. So the incident that has happened today has really disappointed many of us. I was here at as early as 4 a.m. and the whole of this premise was already manned by the Kenyan police and all that. So you've been able to see the students have been denied even to perform their item. They have been denied the use of props, stage lights, costume, and that's why you could be able to see that the student went in and even sat down, sang the national anthem and sat down. But we are in solidarity with the team and we promise to stand with them for good, for forever.
Thank you so much for your time.
The only hope Wakenya wamebaki nayo sahihi ni kwa Rigathi Gachagua. Macho yenu yote iangalie mlima, not Lakeside. Lakeside ishatuangusha baba fua. Macho igeuke iangalie mlima sasa. Only hope imebaki ya hii nchi ni Rigathi Gachagua. Ni nani sahi Kenya hii yote anaweza itwa interview na aseme yale maneno Rigathi jana alisema bila uoga, and he doesn't care. Kitu ya kwanza mjaona Rigathi Gachagua kushikwa si rahisi. He is untouchable. Aliwaambia yeye ni son of Mau Mau, tukaona ni mchezo. He is kama baba mwenyewe ameingizwa namba 10 na Ruto, baba mzima Hope ya Africa imeingizwa cha 9, number 9, akaambiwa sit down. Gachagua is not a beggar. Na abembelezi. He's not begging, he's not bootlicking. I'm not going to do it, Mr. President. Na akaenda, wengine ndio wanakimbia kuingia kwa hiyo serikali yenye imeoza. Rigathi Gachagua ndio jibu ya maswali na maombi mko nayo. Na kama muoni, sijui mnataka Mungu ashuke mwenyewe awaonyeshe. Tayari it's evident, it's coherent. Gachagua ndio answer. Macho yenu wa Kenya sasa iangalie mlima, iangalie mountain. Wanaume wote pembe zote za Kenya wameweka mkia katikati ya miguu. Rigathi Gachagua ndiye anabweka mbele ya president as a fierce dog. Rigathi Gachagua si hizi nini? Hizi umbwa za Afrika. That's a pit bull. And the president knows hii kitu inaweza niuma mbaya sana. Na achezi. So macho yote ya Wakenya iangalie mlima. Hapo huko ndio saving yenu iko. Na kama mtaignore mlima, mtateseka for the next 5 years ya Ruto. Second term, mkiignore mlima. Don't ignore the mountain. Simba ako pale ametulia. He has reduced the president, amekuwa kama paka wa makochi, amemwagiwa maji. Riggy G na microphone paka kieleweke.
Wewe! Hatuwezi kubali kuvurugana kwanza ndani ya kanisa.
We, nataka huyu kijana atolewe nje.
Ndio, hautafaulu. Unasikia wewe mzito, hautafaulu. Sisi si wajinga vile unavyofikiria.
Wewe msichana sasa umevuka mpaka na sasa utatoka nje.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Wewe! Macho wangu niko kwako. Try me. Sawa wako.
Watu wangu, nimekuja kuwaletea kakitu.
Kakitu, pelekea bibi yako.
Tol, nimekuwa nikikufikiria. Nimekuwa nikifikiria kukurudishia kazi yako.
Oh. Umekuwa ukifikiria kunirudishia kazi yangu eh?
Na nikuongeze mshahara
Alafu utaniongeza mshahara Ndio uendelee kunitumia vile umekuwa ukinitumia miaka ingine yote.
mara tatu.
Sikiza mzito, wakati wa kutenganisha kwa misingi ya kabila umekwisha.
That one we are not going to tolerate at all. At all. At all.
Nina habari njema kwako mzito. Marafiki zako wanangoja hapa nje. Polisi.
Mzito toka! Mzito toka! Mzito toka! Toka!
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Ukae ukijua ya kwamba kura upande wa debe hutapata ng'o. Watu wameondoka na wakasema sisi wacha tukae opposition. Wewe fanya kile unataka kufanya na sisi, peana nafasi zote za kazi zile unataka kupeana, lakini ukae umekaa ukijua ya kwamba mlima imekuwa telezi na hii hautapanda 2027. Hiyo ni ukweli.
Sisi karoho zetu sisi hatutakupiga mawe ama tukurushie maneno. Sisi tulikuambia ile pesa yetu ya ushuru turudishie tukule, lakini siku inafika ambao tunagoja ya kupiga debe, sisi hautapata kitu chochote upande wa mlima.
Confirmation. Kwa mafala walitushow direction. Confirmation, confirmation.
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. RIP to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price.
You like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite, bite. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them now.